Na acha tuingie kwa neno. Leo neno letu la leo inaitwa maisha ya mwanzo. Ukipenda kuandika, andika tu maisha ya mwanzo. Na yaliyomo ni hapa, tutaongelea kuhusu maisha kabla ya dhambi na pia madhara ya dhambi na upendo wa Mungu kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba msomaji yangu akwende kusoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 28. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 1:26 inasema hivi: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila kiumbe kitambaacho juu ya nchi. 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama vile nilivyokwenda kusema kwamba teme letu ni maisha ya mwanzo. Nikisema maisha ya mwanzo nakwenda kumaanisha maisha kabla ya dhambi haijaingia. Maisha ya kabla ya dhambi haijaingia, tutakwenda kuangalia ilikuwa maisha ya namna gani. Mwanadamu, wanyama na Mungu walikuwa wanaishi aje? Na kitu cha kwanza hapa inakwenda kutuambia kwamba Mungu alituumba kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu aliumba mwanaume na mwanamke. Pia akasema hapa chini eti akawaambia mtu eti wakwende kutawala viumbe vyote ulimwenguni. So hapo mwanzo kitu cha kwanza ambapo kilikuweko, hapo mwanzo tulikuwa na utawala juu ya viumbe vyote. Pia kulikuwa na amani au urafiki kati ya wanyama na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ninakwenda kusema eti Mungu akawaambia mtu eti atawale kila kiumbe. Maana hata kama vile aka kadudu kadogo tulikuwa naambiwa tutawale. Hata wandege wa angani ilikuwa mamlaka yetu sisi kutawala. Pia hata samaki za bahari ilikuwa mamlaka yetu sisi kutawala. Kwa maana ni uwezo ambaye Mungu ametupa. Haikuishia tu hapo, pia tulikuwa na urafiki kati ya wanyama. Hapa Mwanzo 1:3 inakwenda kusema hivi, na chakula cha kila mnyama wa nchi na cha kila ndege wa angani na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya miji ndiyo chakula chenu. Ikiwa hivyo, inamaanisha wanyama hakukuwa na kula watu. Wanyama hakukuwa kujikula wao wenyewe, bali wanyama walikuwa kula majani. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio ninakwenda kusema kwamba hapo mwanzo kulikuwa urafiki kati ya wanyama na mtu. Lakini siku ya leo mimi siwezi kaa na simba siku ndani nyumba moja. Maana siwezi hata subutu kwa maana najua kwamba atanikula. Lakini hapo mwanzo ningesubutu kwa maana tulikuwa na urafiki. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mwanzo kulikuwa na urafiki kati ya wanyama na mtu. Na pia tulikuwa naambiwa kwamba tuitawale. Tuwatawale wote kabisa, maana hiyo mamlaka tulikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Tena hapo mwanzo tulikuwa na pumziko, tulikuwa na uhai, pia tulikuwa na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Maana hapo mwanzo Mungu alipomaliza kuumba dunia yote na vitu vyote, akakwenda kusema katika Mwanzo 2:2 hadi 3 inasema hivi: na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibariki siku ya saba, akaitakasa kwa sababu ni siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya hapo mwanzo tulikuwa na pumziko. Siku ya saba Mungu alibariki tupumzike, lakini siku ya leo sidhani kama tunapumzika. Kila saa kuna misogo, kila saa unakuta wazazi wanaanza kujiuliza watoto wangu watakula nini, nitakwenda kulipa mabili nini, na sisi wanafunzi tena kuko homework.
Tena wananipashia essay. Maana sikuwa napumzika hata. Maana sipumziki mimi moyo. Itakuta siku ya kwanza mpaka siku ya tano itakuwa tu mawazo nini kwa wazawaza tu masomo masomo. Ikifika kama vile nachoka siku ya tano tena nasema siku ya posho tena maombi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapo mwanzo kulikuwa na pumziko. Tulikuwa na starehe. Bwana Yesu asifiwe. Tena hapo mwanzo tulikuwa na uhai. Mwanzo 2:7 inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampumlizia pumzi puani, pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mwanzo tulikuwa na uhai, lakini siku ya leo itakuta nani, hata mtoto tu mchanga anasema niko nasikia kichwa kuuma. Hana uhai huyo hivi. Hapa hivi hapo mwanzo tena inakuwa eti mzee mzima, niko najisikia vibaya. Lakini hapo mwanzo kulikuwa magonjwa. Hapo mwanzo kulikuwa msoga mwili, hapo mwanzo kulikuwa hivyo, tulikuwa na uhai. Tena hapo mwanzo tulikuwa na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Maana tulikuwa na tungeishi milele hapo mwanzo. Lakini sasa utakuta mtoto wa miaka 2 anakufa. Mtoto hayastarehe, hayapata hata ile raha ya nchi anakufa. Unakuta mtu akifikisha miaka tu 30 tu anakufa, kama tulipomzika mchungaji jana. Maana uzima wa milele haukuweko. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mwanzo tulikuwa na uzima wa milele. Mwanzo nakwenda kutuambia 2:15 mpaka 17 inasema hivi: Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huyo utakufa hakika. Bwana Yesu asifiwe. Sisi sote tunajua historia ya bustani Edeni. Katikati ya bustani Edeni kulikuwa miti miwili. Kulikuwa mti wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Mti ambao Mungu alituambia tusile ulikuwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Hakutuambia tusile mti wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha Mungu alitupashia uzima milele. Kwa maana alisema kila mti wa tunda wa bustani waweza kula, ili mti huyu moja tu ambao unakupashia ujuzi wa mema na mabaya usile, na siku utakapokula utakufa kabisa. Uzima wa milele hapo mwanzo tulikuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mwanzo tulikuwa na kazi. Hapo mwanzo tulikuwa najua utofauti ya mwanaume na mwanamke. Hapo mwanzo tulikuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mwanzo tulikuwa na kazi, lakini sema moja hapa kutafuta kazi shida. Inakuta kwanza uapply, unakuta kwanza uende ku interview, unakuta hata uko na kazi unasema hivi niko na kazi. Nikipata hela zote zinaenda, sijui siku naenda wapi. Nishalipa bili, nishalipaki, ninakosa hata ile hela ya kununua chakula ni wakulishe watoto. Hapo mwanzo tulikuwa na kazi bure. Kazi ya kwanza ilikuwa kutawala viumbe vyote. Kazi ya kwanza ilikuwa kutawala, na kazi ya pili ilikuwa kuilima na kuitunza bustani Edeni. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mwanzo tulikuwa na kazi. Hatukukuwa home, hatukuwa nani unemployment. Tulikuwa employed. Bwana Yesu asifiwe. Na pia hapo mwanzo tulikuwa najua tofauti ya mwanaume na mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Inakuta siku ya leo imeisha hii siku. Siku ya leo unakuta mtoto wa miaka 5 anasema ni mwanamke, anasema eti mimi ni mwanaume, ninajisikia kuwa mwanaume. Na utakuta wazazi na ujinga wao wanaanza kuwapeleka watoto wa miezi 5, mwaka 5 tu wanaanza kufanya surgery. Wanaanza kuwakulisha watoto madawa ambayo inawabadilisha nani mwili yao. Unakuta miaka 5 anasema eti najisikia kuwa mwanaume na ni mwanamke huyo, biology. Bwana Yesu asifiwe. Na huruma sana. Hapo mwanzo kulikuwa na ujuzi, lakini tulikuwa na jua tofauti kati ya mwanaume na mwanamke. Acha tusome andiko Mwanzo 2:21-23 inasema hivi: Bwana Mungu akamleta Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akaufunika nyama mahali pake. Na ule ubavu walioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Adamu alijijua ni mwanaume na pia mwanamke alijulikana ni mwanamke. Alitolewa katika mfupa mwanaume. Lakini siku ya leo the definition au maana ya mwanamke haijulikani. Utakuta na scientists ambao wanajua kwamba mwanamke ni biologically ako na genes ya mwanamke au hormones za mwanamke, lakini tena wanasema eti ukijisikia uko mwanamke, uko mwanamke. Na kitu ambacho tunahitaji kujua ni kwamba hisia tunajisikia sio kweli, bali ukweli ni mmoja, lakini utaweza jisikia tofauti. Usikubali hisia zako zikudanganye. Bwana Yesu asifiwe. Pia hapo mwanzo tulikuwa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Wasemaji wa mingi wanasema eti maana ya Edeni ni katika presence ya Mungu. Na sisi Mungu alituweka katika bustani ya Edeni. Inamaanisha tulikuwa nyumbani. Kwetu sisi watu, sisi wanadamu ni katika presence ya Mungu. Inamaanisha hapo mwanzo tulikuwa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Hapo mwanzo tulikuwa hatuna hatia, hatuna dhambi lolote. Bwana Yesu asifiwe. Twende kusoma Mwanzo 2:25 inasema hivi: na hao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa uchi lakini hawakuona haya. Wasomaji wanasema kwamba hali ya kutokuona haya ni kwamba kulikuwa na amani kati ya mwanamke na mwanaume. Hali ya kutokuona haya ni kwa sababu hakukuwa na hatia, bali kulikuwa amani kati ya Mungu na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha hapo mwanzo tulikuwa hatuna hatia. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kuona yeyote. Kwanza maisha ya mwanzo ilikuwa maisha ya raha tena sana tena sana. Maana hatukuwa na hatia, tulikuwa na starehe, tulikuwa nyumbani, tulikuwa na tawala, tulikuwa na marafiki. Maana hata line alikuwa mtesi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa mwanadamu akaingia katika dhambi. Bwana Yesu atuhurumie. Mwanzo inakwenda kutuambia kwamba mwanamke akakubali kwenda kinyume na maagizo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 3:6 inakwenda kutuambia eti mwanamke alipoona ya kuwa ile mti wafaa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alichuma matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Mwanadamu akaingia katika dhambi. Kumbuka hapo mwanzo Mungu aliwaambia kwamba miti yote mwaweza kula, lakini mti huu ambao una ujuzi wa mema na mabaya msile wala msiguse, hakika mtakufa. Mwanamke akakubali uongo wa ibilisi wa adui, dhambi ikaingia ulimwenguni kote. Na aina ya mauti ambayo ya dhambi, kitu ambacho dhambi kilileta ni mauti, na ni mauti ya aina hizi tatu, na twende kuziangalia. Aina ya kwanza ya mauti ni kifo cha kiroho au mauti ya kiroho. Maana yake ni kwamba uadui kati ya mtu na Mungu kaingia. Isaya 59:1 inakwenda kutuambia kwamba Bwana si kiziwi wala asitusikii, bali ni dhambi zetu ndio Tukafa kiroho. Wetu source wa maisha yetu akakwenda kutenganishwa naye kwa sababu ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kifo cha kiroho kikaingia, mauti ikaingia. Inamaanisha kwamba hivyo tukawa kabisa mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Aina ya pili ikaingia, kifo cha kimwili. Hapa mbele tulikuwa na mamlaka ya kuishi milele, lakini sasa tunakuta mtu anaishi kwa miaka 5, anaishi kwa miaka 20, anaishi kwa miaka sana. Hawezi ishi zaidi ya miaka 70. Inamaanisha dhambi ilileta kifo cha mwili, ambacho kifo hiki hatukustahili hata kukipitia, kwa maana hapo mwanzo tulikuwa na uhai. Bwana Yesu asifiwe. Aina ya tatu ya kifo ambayo iliingia ilikuwa kifo ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Maana kifo ya milele inamaanisha kwamba milele na milele tutatengwa na Mungu. Wetu source wa maisha hatutakuwa karibu naye, bali tutakuwa mbali kwa sababu ya dhambi. Hapo mwanzo jua hatukuwa na dhambi, lakini tulikuwa na uhai na uzima. Lakini dhambi ilipoingia, tulipokubali kupenda kutofautisha kati ya mema na mabaya kwa wetu, kwa yetu term, dhambi ikaingia, kifo ikaingia, na kifo ya tatu ilikuwa kifo cha milele. Mwanzo 3:24 inatuambia, basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upande wa moto uliogeuka huko na huko, kuilinda njia ya mti wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka mwanzo, hapo mwanzo kabla ya dhambi, mti wa uzima hakukuwa na ulinzi, bali tulikuwa na uwezo wa kula, lakini hatuwezi kula kwa sababu mwanadamu ameingia katika dhambi. Mti huo wa uzima unaweza tu kukuliwa na wale ambao ni watakatifu. Petro anatuambia kwamba iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Na mbinguni hakutakuingia kinyonge wala kichafu, bali ni watakatifu, wale ambao hawana hatia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini dhambi ilipoingia, Mungu akasema hawa watu hawastahili kula tunda hili au mti huu, kwa sababu ni watakatifu tu ndio wanastahili uzima wa milele. Bwana Yesu atuhurumie. Dhambi ilipoingia, tulipokubali kumwasi Mungu, kifo kikaingia cha milele. Inamaanisha tukustahili tena kula uzima na ni tunda la katika mti wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tusifadhaike, kwa maana Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Yohana 3:16 inatuambia, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Hata mwanadamu alipoasi, upendo wa Mungu ulikuwa pale pale. Hapa mwanadamu aliposema eti yeye hapana, mimi mwenyewe nitajichagulia nini maana ya mema na mabaya. Lakini Mungu bado, kwa sababu yeye Mungu ni pendo, akamtoa mwanaye wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa Mungu kwa mwanadamu ni mkuu sana, na hakuna kitu ambacho kinaweza kututenga nasi. Bwana Yesu asifiwe. Hata tulipoasi, Mungu alikuja kututafuta. Hata alipotufukuza bado alisema bado ninawapenda viumbe vyangu. Acha nitume mwanangu wa pekee aje kuwakomboa wapate uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka hapo mwanzo ndio tulikuwa na ile tulikuwa na kibali, tulikuwa tunastahili kupata uzima wa milele, tulikuwa tunastahili kuwa na pumziko, tulikuwa tunastahili kuwa na uhai, tulikuwa tunastahili kuwa na mamlaka ya kutawala vitu vyote, lakini dhambi ilitutenga na uzima huo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kwamba upendo wa Mungu ni pale pale, hakuna usikubali, usiendelee kukubali eti mimi sistahili. Kweli haustahili, lakini upendo wa Mungu watufanya sisi tustahili. Bwana Yesu asifiwe. Naomba msomaji wangu akwende kusoma kitabu cha Wakorintho wa pili 5:19.
Wakorintho wa
Inasema hivi, yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Amen.
Amen. Eti Mungu alikuwa ndani ya Kristo. Inamaanisha Kristo ni Mungu. Mungu mwenyewe alikuja kututafuta. Alikuwa ndani yake. Akaupatanisha ulimwengu na nafsi yake, ili kwamba tuweze kupata tena uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Tena kuishia hapo anasema eti neno hilo la upatanisho liko ndani yetu. Sisi sote waaminio tuko na neno la upatanisho. Sisi ambao tunajua kwamba hata kama tustahili, hata kama tulifanya dhambi, tukajitenda sisi mwenyewe tulichagua, lakini Mungu alikuwa ndani ya Kristo akafa msalabani ili kwamba upatanisho ulimwengu tena na nafsi yake, ili kwamba uzima wa milele, pumziko tuliokuwa naye, uhai tulikuwa nao, utawala ambao tumenyang'anywa kwa sababu ya dhambi tuipate. Teme letu la leo ni maisha ya mwanzo. Na leo tukumbushane tu kwamba maisha hili ya mwanzo leo tunao katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maisha hili ya mwanzo leo tunao kwa imani katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na pia tushajua na tusishie tu hapo. Eti neno la upatanisho liko ndani yetu. Kama kweli na sisi tuko tunajidai kuwa kwamba tuko wana wa Mungu, hatuwezi bali tuseme tujenge neno tu ndani yetu, bali tutaambia marafiki zetu, tutaambia ulimwengu, tutakwenda kutangaza Injili bali kwa hali. Bwana Yesu asifiwe. Eti neno la upatanisho iko ndani yetu. Maisha ya mwanzo tunayo uwezo wa kuwa nayo tena kwa njia ya Kristo kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la upatanisho ni hili: enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Eti mkahubiri, wale ambao wanaamini watabatizwa na wale wasioamini wameshahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya mwanzo tulikwenda kuikosa kwa sababu ya dhambi, lakini sasa tunayo uwezo wa kuipata tena kwa njia ya Kristo. Maana tu jambo tu ni kuamini na kuishi maisha ya kumpendeza Mungu kwa njia ya Kristo, kwa njia ya imani. Na tuishie tu hapo tu, bali tufanye bidii kwa kupatanisha ulimwengu na nafsi ya Mungu, kama vile na sisi tumepata neema. Sisi tumepata neema, tumekuwa wa kwanza kujua kwamba maisha ya mwanzo tunayo sasa, kwa maana Yesu amesulubiwa. Na kweli na sisi tufanye bidii ya kutangaza Injili. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Maisha ya mwanzo tunayo, na pia ulimwengu wote wanao. Eti wokovu ni kwa wote. Tusikuwe selfish. Tusikuwe watu ambao tunajipenda wenyewe. Mungu hana upendeleo. Mungu anasema eti jina langu linatukanwa kwa mataifa kwa sababu ya matendo yenu. Inamaanisha njia moja wao ya kujulisha ulimwenguni mzima kwamba maisha ya mwanzo mna mamlaka ya kuipata ni kupitia matendo yetu. Lakini tukijiangalia, je, kweli tunaishi maisha ya mwanzo kama vile tunaamini kwamba tunayo katika Kristo, au tunakwenda kutukana jina la Kristo katika mataifa kupitia matendo yetu? Tito anakuambia kwamba wanajidai wananijua, lakini matendo yao inaonyesha kwamba wako mbali nami. Bwana Yesu aturumie. Maisha ya mwanzo tunayo, na sio yetu tu sisi wenyewe, bali ya ulimwengu mzima. Na inabidi tutangaze Injili kwa bidii ili kwamba ulimwenguni kote wajua kwamba maisha ya mwanzo tunayo. Na kweli watu wajua kuna utofauti kati ya mwanaume na mwanamke. Hii inakaa nikera. Na tena wazazi, unakuta mtoto mwenyewe anajua hata nani, mimi wana mabaya anasema eti niko mwanaume na mimi niko kumbe mwanamke. Na mwanamke kabisa ni mwanamke anasema niko mwanaume, najisikia. Na wewe mwanamke nani, mzazi wa akili yako timamu Tusimame ili kwamba ulimwengu upate kujua maisha ya mwanzo wanayo kibali ya kuipata. Bwana Yesu asifiwe. Tuamuke, eti walio ndani ya Yesu hawana tena watumwa wa dhambi. Tusikubali kutawaliwa na matendo yasiyostahili. Tusikubali kuishi maisha yasiyo ya Kristo, bali tufanye bidii tukahubiri Injili kwa kila taifa, tukawabatize wakapate kuwa wanafunzi wa Mungu, ili nao wakwende kushiriki nasi katika maisha ya mwanzo. Maisha kabla ya dhambi ilikuwa maisha mazuri ya uzima, ya furaha. Tulikuwa nyumbani, tulikuwa na baba, tulikuwa na starehe. Unakuta mie EDUINE hivi eti kuna waza kabisa, na mimi nilikuwa nagusa simba, nilikuwa nacheza na simba, lakini dhambi ilikuwa inakuja kubadilisha hayo. Lakini hiyo uwezo ninao kupitia jina la Yesu Kristo. Sasa na mimi maisha ya mwanzo hata sasa ninaanza kuyaishi kwa maana Kristo yuko ndani yangu. Eti sio EDUINE tena aishivyo, bali ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nilipenda tu leo tukumbushane kwamba dhambi na madhara, tusiendelee kuishi katika dhambi. Na pia kupitia Yesu Kristo kwa njia ya imani tunayo maisha ya mwanzo, tunayo mamlaka ya kuishi. Na pia tusikuwe selfish, hubiri tuitangaze. Tusikuwe na ubinafsi. Injili tuitangaze, neno la upatanisho iko ndani yetu, ili kila taifa wakwende kuwa wanafunzi wa Kristo na uzima wa milele sote turisi. Na Bwana abariki neno.